Ndugu mgeni rasmi, Kwamsisi AP ni mradi wa maendeleo ya jamii unaofadhiliwa na World Vision Hong Kong, ikiwa ni wafadhili wakuu wa mradi huu kupitia World Vision Tanzania. Mradi umeweka mkazo mkubwa zaidi katika kuboresha maisha ya jamii na haswa watoto. Mradi ulianza mwaka 2014 na unatarajiwa kufikia ukomo mwaka 2029. Mradi wa Kwamsisi unafanya kazi katika tarafa ya Kwamsisi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 143.6. Eneo hili lina kata mbili ambazo ni kata ya Kwamsisi na Kwasunga. Kata hizi mbili zina jumla ya watu 50,529 walioko katika kaya zipatazo 7,294 katika jumla ya vijiji 7. Mradi wa Kwamsisi unatekeleza shughuli zifuatazo: usalama wa chakula na lishe, elimu, maji, afya, kilimo, mifugo, mazingira na ufadhili wa mtoto. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu wa maji katika kijiji cha Pozo umetekelezwa kwa ufadhili wa World Vision Hong Kong chini ya usimamizi wa shirika la World Vision Tanzania Kwamsisi Area Program au Kwamsisi eneo la mradi wa maendeleo Kwamsisi kwa mwaka wa fedha 2018/2019. Aidha, kama nilivyodokeza awali, usanifu na usimamizi wa kitaalamu ulifanywa na wataalamu kutoka ofisi ya RUWASA wilaya ya Handeni. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu wa maji hapa Pozo umetekelezwa na wakandarasi watano na gharama za kazi zao ni kama ifuatavyo. Kuna Victoria Drilling Company ambaye amechimba kisima kwa milioni 28,137,100. Kuna Kisomboko Builders ambaye amenunua na kusambaza mabomba kwa thamani ya milioni 30,500,000. Kuna Siha Enterprises ambaye amejenga tenki na vituo vya kusambaza maji, yaani distribution points, kwa shilingi milioni 62,260,670. Kuna Kiroi Construction ambaye amejenga kibanda cha pampu milioni 15,891,296. Kuna mwingine anaitwa Best One ambaye amenunua na kuweka solar panels kwa milioni 58,642,460. Lakini pia World Vision pump huwa tunanunua wenyewe na tumenunua pump iliyofungwa katika kibanda hicho kwa shilingi milioni 3,570,450. Kwa hiyo jumla ya thamani ya mradi huu wa Pozo tulioko sasa ni milioni 199,1,976. Pozo oye! Mnasikia hayo mapesa eh? Muutunze mradi huu. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu unaozindua leo unanufaisha wakazi wa kijiji cha Pozo ambacho kwa sasa kina jumla ya kaya 582 zenye jumla ya watu wazima 920, wanaume 418 na wanawake 502. Watoto miaka 5 na zaidi ni 572, wa kiume ni 296 na wa kike ni 276. Watoto chini ya miaka 5 ni 217, wa kiume ni 96 na wa kike ni 121. Jumla ya wanufaika wa mradi huu ni 1709 ambapo wanaume ni 810 na wanawake ni 899. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii adhimu kukujulisha kuwa ipo miradi mingine ya maji iliyotekelezwa kwa ufadhili wa shirika la World Vision chini ya Kwamsisi Area Program ambayo imekamilika mwaka huu na yote imekamilika kwa mafanikio. Nayo ni mradi wa maji kijiji cha Kwanyanje ambao umegharimu jumla ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 141,084,785. Na kuna mradi wa ukarabati miundombinu ya maji kijiji cha Kwasunga uliogharimu shilingi milioni 150,834,540. Ndugu mgeni rasmi, pia kuna mradi wa maji unaohudumia vijiji vya Kwamsisi na Kwedikabu. Mradi huu ulikamilika mwaka 2018 na tayari unawanufaisha wananchi wa vijiji hivyo na wanauendesha wenyewe kwa kupitia vyombo vya watumia maji. Mradi huu uligharimu jumla ya shilingi milioni 200 na milioni 207. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na hayo, katika kijiji cha Mkalamo kuna kisima ambacho pia kilichimbwa kwa ufadhili wa Kwamsisi AP kwa gharama ya shilingi milioni 28,137,100. Hivi tunazungumza mkandarasi yuko site na kazi yake itagharimu takribani shilingi milioni 108. Ni matarajio yetu kwamba ujenzi utakamilika ndani ya wiki chache zijazo na wananchi wa kijiji hicho pia wataanza kupata maji Safi na salama. Hivyo mpaka sasa miradi ya maji iliyokwishatekelezwa katika tarafa ya Kwamsisi chini ya ufadhili wa shirika la World Vision tangu mwaka 2016 tulipoanza utekelezaji imegharimu sio chini ya pesa za Kitanzania milioni 884,788,401. Leo hii ninayo furaha kukukabidhi kwako miradi iliyokamilika mwaka huu 2020 ambayo ina thamani ya shilingi milioni 491,651, milioni 491,651,301. Hii ni miradi ya Pozo, matengenezo ya mradi kwa Sunga na upanuzi wa mradi wa Kwasunga kufikia kijiji cha Kwanyanzo. Mwisho kabisa, tunapenda kusisitiza kuwepo usimamizi bora kabisa wa mapato yanayopatikana katika miradi hii ili iweze kujiendesha na kuwahudumia wananchi kwa muda mrefu zaidi bila kuharibika. Hapo ndipo lengo hasa na nia ya shirika la World Vision ya kumpatia mtoto maisha katika utimilifu wake litakuwa limetimia. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kijiji hiki cha Pozo kwenye mradi huu wa maji, katika siku chache ambazo tayari umeshaanza kufanya kazi na wananchi wananufaika, tayari kumekuwepo na uharibifu wa koki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kama nilivyosema mwishoni kwamba tunatakiwa kuitunza miradi hii, imetumia pesa nyingi, na lengo la shirika na serikali ni kuona wananchi wanaendelea kunufaika kwa muda mrefu na watoto hawateseki kupata maji mbali, bali wana concentrate zaidi katika elimu na afya zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kukabidhi miradi hii. Asante.
Mkuu, asante sana mratibu.
Nilikuwa nazungumza sasa. Haya.
Haya, mkuu wa wilaya anakwenda kuzindua mradi wetu. Makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake, makofi, makofi, mradi ume